Nedy Music, sasa hivi kuna posti zinaendelea kati yako wewe na Ruby na mmekuwa mkifanya show wote Dodoma. Kuna nini hapa?
Kuna kazi ambazo zinatokea kwa sababu ukiniambia swala la show ni swala la kazi pia. Yeah.
Kwa hiyo kuna kazi sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakitumia trending ya mapenzi kuweza kuboost mziki wao. Umeposti Mr fulani, yeye kajiposti Mrs fulani.
Naweza kusema kwamba katika caption nilichokiandika hakihusiani na mapenzi kwa sababu kitu mapenzi ni vitendo, upendo ni kile ambacho kipo, kwamba upendo unaweza ukauongelea, lakini mapenzi ni lazima ukifanye hicho kitu. Kwa hiyo katika posti zangu kitu ambacho nimekiandika ni cha kawaida ambacho naweza hata nikakuposti wewe nikaandika. Kwa hiyo kama kuna mtu amepata picha tofauti, naomba leo nitoe hiyo kwamba sio hivyo.
Okay. Mziki wa wasanii wengi kutoka Zanzibar wamekuwa wakilalamika kwamba nyinyi mkitoka kule mkija Bongo mkifanya poa hamrudishi tena fadhila ama uwezo wa kuwasaidia wasanii wengine wanaofanya muziki Zanzibar. Tuambie Nedy, kwa upande wako umepanga kuwasaidia nini wasanii wa Zanzibar kuweza kufanya vizuri kama wewe unavyofanya?
Moja kabisa niko njiani kufanya nyimbo na Smile the Genius ambaye anatokea Zanzibar, lakini pia nilijitoa kipindi ambacho nafanya Nishale Watua. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Zanzibar, nilionyesha kwamba ni jinsi gani nathamini nyumbani, na hatimaye ya kwanza kabisa ikawa nyumbani. Nikaweza kukutana na baadhi ya wasanii tukazungumza na kujua vipi tunaweza kupanga ndani ya mwaka huu ili hata pia da wakaweza kusikia vitu ambavyo vinatoka kisiwani.
Baada ya Nishalewa, kitu gani kingine kinakuja kipya kutoka kwako?
Naweza kusema subscribe my YouTube channel na kuwa karibu na mimi soon na kuachia kitu kizuri na bomba kutoka kwangu.